Waishi maisha yao, wasikopi, wasiangalie nani anasema nini, ni wao wenyewe. It's just a game kati ya mume na mke, yeah, wapambane. Yeah, hamna kubwa.
How is it to raise your kids? Eh? Ukiachana in spite of maneno ambayo amekuwa akiongelewa katika mitandao. I know hupendi kumwongelea sana baba mtoto wako, lakini how is it feels kupambana wewe kama mama na watoto wako?
Yaani pale kwa heshima yako sasa, kama nitoke anything.
Just hiyo tu kidogo. Yani just the way unapopambana tu na watoto wako, that's it.
Na focus kwenye kutafuta. Kwa hiyo yani mimi sioni shida.
Tafuta.
Yaani mimi napambana tu kwenye kama vile ambavyo mtu mwingine anaweza kuwapambania watoto, na mimi nimechukua hiyo nafasi. Asante.
Umekuwa kama msichana wa miaka 16. Eh? Kumbe kweli ni kasichana kadogodogo eh?
I guess. Mungu wangu.
Eh? Eh?
Mtu mzima basi tu.
Mtu mzima ushafika 40 wewe?
Nakaribia.
Ah, bado mdogo na
Sema si unajua Tanzania kuna umri wao walionipa.
wamekupa umri gani wewe?
Sijui wenyewe.
Kwani wanakupa umri gani?
Mimi sielewi, yani kuna miaka yao wenyewe wanaoichagua, lakini it's okay.
Lakini kumbe hujafikisha 40.
Na mwaka huu natimiza 38.
Eh?
Nimezaliwa 87, yes.
87.
Ndio. And I'm very proud.
Eh?
Kwani wewe ulikuwa unanifikiria mimi ngapi? Hebu sema ukweli.
Jamani, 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 jamani.
Mwaka 1995 nimeanza darasa la kwanza. Sasa ukipiga hesabu zako utanielewa vizuri. Maana yani nimesema
Watanzania wakatoa umri wao.
rais wa rais kama niko kwenye 60 hivi au 58.
Eh?
Yeah, it's like that.
Kumbe hata 40 hujafika.
Sijafika 40.
Ah, basi ulikuwa ni mdogo sana kwa kweli.
Hamna.
Ah.
38 sio mdogo, watoto wawili, mtoto wa kwanza na miaka 11.
Sasa kwa hiyo kumbe umezaa mapema sana kweli.
Nikiwa na miaka 26 kama sikosei. Ndio nimeolewa. Sasa hapo baada ya hapo nikapata mtoto.
Kweli. Naona wale Watanzania wamepata majibu ule miaka yao wataiweka pembeni sasa hivi.
We, kesho kutwa birthday yangu, kwa hiyo nimejipanga keki yangu naitengeneza vizuri, naweka pale sijui niweke 58, sio 49. Mimi nataka tu kuwafurahisha.
Yeah.
Yeah.
Na pia kila uweze kumfurahisha kila mtu eh. Inabidi waache wengine mambo yaendelee waseme.
Hey, interview kama naiona.
Queen, umekuja hapa kwa mwanamke kwanza ya muda, ni kitu gani ambacho kimekuhamasisha umeweza kufika hapa?
Yeah. Mwaka jana pia nilikuja kwa mara ya kwanza, ilikuwa nakumbuka. Ilikuwa ni event ambayo ilitujenga kama wanawake, lakini pia tulienjoy. Unajua wanawake tunachoka, unafanya kazi nyingi nyumbani, majukumu mbalimbali ya. So kamtoko kama haka kanakuwa kanasaidia. Yeah.
Lakini Queen, unajua mimi nataka nikwambie, unajua kwa nini watu wengi wanaweza walikuwa wanaipeleka sana miaka yako mbele?
Sijui. Hebu niambie.
Unaweza ukajua.
Naomba nisaidie leo.
Mimi naweza nikasema labda zamani, mavazi ya zamani yalikuwa labda yanakupeleka tofauti.
Kweli eh? Lakini mavazi ndo anaweza kufanya mtu akaonekana mkubwa. Kwa hiyo watu wasi, yaani, no.
Sasa kama hivi leo ulivyovaa mtu sana najua yaani mtu sasa anakutengenezea.
Fashion tu kunani tu kuchachua chachua, unaenda kwa wanawake wenzio unatafuta cha kulipuka nacho.
Ehe. Queen, mimi na pia ni mfuasi sana wa Instagram yako, naangalia matukio mengi na vitu vingi vinavyoendelea. Lakini nikaona kwenye Instagram umeandika kwamba sasa hivi uko tayari kuolewa.
Sikuandika niko tayari kuolewa, niliuliza mnatamani niolewe au nisiolewe, nibaki single. Unajua sisi, mimi kwa mfano binafsi yangu Instagram ni ofisi yangu.
Yeah.
Natumia mitandao ya kijamii kujipatia kipato. Kwa kuna time unalipuka tu, unaamka hujui kazi gani uposti ufanyeje, unachangamsha tu watu.
Na watu wakakupa majibu gani?
Lakini maamuzi ya ndoa, wengi waliniambia kama napata mtu sahihi niolewe, lakini maamuzi ya kuolewa na au kutokuolewa yanakuwa ya mtu binafsi. Lakini unawaachia pia na wapenzi wako, fans wako waweze kuongea.
Lakini kwa upande wako, iacha kwamba watu waongee na kile ulichokiandika, kwa upande wako, moyo wako, umeishi single kwa muda kidogo sasa hivi, na unajua single unaweza uka experience hata mwaka mmoja au miezi ukaona ina raha au ina kara. Kwa upande wako?
Miaka miwili sasa ndoa single almost, lakini ndoa ina heshima yake, na kama unavyojua tunaelekea kwenye utu uzima, uzee sijui niseme, maana saizi ni watu wazima.
Miaka miwili.
Kuna ile hata umelala mwenzangu unatamani hata kumwambia mwenzio akugeuze. Kwa heri.
Tumalizie, tumalizie.
Njoo bado hatujamaliza,
Bwana niachie, niachie.
Tumalizie, tumalizie kidogo.
hatujamaliza.
Wadogo zako tangia mwaka huu uanze, tumeona kumekuwa kuna wimbi la mastaa wasanii wakiingia kwenye ndoa. Una lipi la kuzungumza? Lakini pia kwa wale ambao wameingia kwenye ndoa, wakina Jux, kuna Hamisa, una lipi pia la kuwashauri?
Ndoa ni baraka. Kwa hiyo tunawatakia heri, tunawaombea Mungu, tunaomba wakazane. Ndoa ni kitu ambacho unatakiwa kukipambania, ni kwa sababu ni kitu cha kuanzisha familia. Yeah. Sio kwamba ndoa zote eti zina matatizo au ndoa zote ni mbaya, hapana.
Kikubwa kipi hasa unachowashauri ambacho wewe ulishakupitia kuna wa highlight?
Waishi maisha yao, wasikopi, wasiangalie nani anasema nini, ni wao wenyewe. It's just a game. Kati ya mume na mke, yeah, wapambane. Hamna kubwa.
How is it to raise your kids? Eh? Ukiachana in spite of maneno ambayo amekuwa akiongelewa katika mitandao. I know hupendi kumwongelea sana baba mtoto wako, lakini how is it feels kupambana wewe kama mama na watoto wako?
Yaani pale kwa heshima yako, sasa I don't want to talk anything.
Just hiyo tu kidogo. Yani just the way unapopambana tu na watoto wako, that's it.
Na focus kwenye kutafuta. Kwa hiyo yani mimi sioni shida.
Tafuta.
Yaani mimi napambana tu kwenye kama vile ambavyo mtu mwingine anaweza kuwapambania watoto, na mimi nimechukua hiyo nafasi.
Na vipi kuhusu shule? Sasa hivi inaendeleaje? Ulianzisha ile shule, inaendeleaje?
Hilo ndo swali zuri.
Ehe, ndio nataka.
Na uliweke, usianze kuweka vitu vingine swala la Parklands utaliacha.
Naliwe.
Ya, naendelea vizuri. Kwa sababu nilikuwa nimejipanga labda shule ninavyoianzisha upambane miaka 2 mpaka 3 kuanzisha ili watoto wawili watatu kukua nao ili wengine wakuamini. Lakini nachoshukuru katika shule yangu wazazi wameniamini kirahisi na inaendelea vizuri. Kwa kila siku inaendelea kukua.
Na ulianza na watoto wangapi?
Nilianza na watoto 20.
Sasa hivi?
Tuna watoto 40.
Wao umeongeza nusu yake.
Wale wa mwaka jana na mwaka huu, lakini kila siku wanaenda pale watoto.
Okay. Hivi na iko wapi?
Ni shule ambayo labda Kijitonyama.
Kijitonyama eh?
Hii interview utaiweka na kuomba bwana, usiweke vile vingine bwana.
Nitaiweka. Nitaiweka bwana.
Miaka 2 sasa ndoa single almost, lakini ndoa ina heshima yake.
Miaka miwili.
Na kama unavyojua tunaelekea kwenye utu uzima, uzee sijui niseme, maana saizi ni watu wazima. Kuna ile hata umelala mwenzangu unatamani hata kumwambia mwenzio akugeuze. Kwa heri.
Tumalizie, tumalizie.
Ndio bado hatujamaliza,
Bwana niachie, niachie.
Tumalizie, tumalizie kidogo.
hatujamaliza.
Wadogo zako tangia mwaka huu uanze, tumeona kumekuwa kuna wimbi la mastaa wasanii wakiingia kwenye ndoa. Una lipi la kuzungumza? Lakini pia kwa wale ambao wameingia kwenye ndoa, wakina Jux, kuna Hamisa, una lipi pia la kuwashauri?
Ndoa ni baraka. Kwa hiyo tunawatakia heri, tunawaombea Mungu, tunaomba wakazane. Ndoa ni kitu ambacho unatakiwa kukipambania, ni kwa sababu ni kitu cha kuanzisha familia. Yeah. Sio kwamba ndoa zote eti zina matatizo au ndoa zote ni mbaya, hapana.